Kila mtu anaijua. Hata mkitoa hapo, mkiambia mtu atasakariri na kuisema vile iko. Lakini neno la Mungu ni mpya kila asubuhi, tutaweza kulisoma tusikie vile inasema. Pia watu wamelizoea neno. Hata sasa hivi tukisema John 3:16, si watu wamekariri, lakini ukilete inakuwa mpya. Katika jina la Yesu tukaisome. Basi kama tumefika huko tutasoma pamoja. Zaburi 126 kifungu chake cha kwanza, ni vifungu 6 tu tutasoma. Bwana alipowarejesha mateka kwa Wasayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatenda makuu. 3, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahia. E Bwana, warejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, akisichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo mikanda yake. Nafikiria tumesoma wote, na kama hatujasoma takuruhusu umalize. Kama umesoma umemaliza, sema amen. Sema amen ya nguvu. Nataka kuzungumzia, tushare tu neno pamoja juu ya kutoka katika ufungo ama vifungo na kurudi na baraka. Kutoka, coming out of captive and returning with abundance. Yani kuna kule kutoka kwa vifungo hivyo ama mateka na kurudi na wingi ama na baraka nyingi katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, wakati mtu ako katika mateka, kuna vitu viwili vinafanyika. Jambo la kwanza, anawekewa viwango. Jambo la pili, anakuwa katika the spirit ya kuteswa, oppression. Sio oppression, ni kuteswa, kufinyiliwa. We have got the spirit of limitation and of oppression. Nataka kuzungumzia tu hayo mawili. Mtu akuwapo katika mateka, katika vifungo, anakuwa spirit ni nyingi, lakini nataka kuzungumzia mbili. Hiyo ya limitation, anawekewa viwango fulani ambapo hatapita, ambapo hatafanya. Lakini hapa kuna kufunguliwa. Asubuhi ya leo naomba kwa jina la Yesu, katika vifungo vyovyote ambapo labda ibilisi amekuweka, akuachilie katika jina la Yesu. Nasema uachiliwe kwa jina la Yesu. Sasa hapa ndiposa Zaburi anasema kwamba Bwana alipo warejeza mateka wa Sayuni. Sema mimi ni Sayuni. Hey, sema kwa nguvu. Hii mahubiri tutazungumza pamoja. Msiniwachie kuhubiri. Mimi napendaga tunazungumza pamoja. Tunaongea pamoja. Hebu angalia mwenzako kama ako na huzuni, kuna kitu kimefanya kuwa na huzuni. Mwambie furahia. Ya, furahia. Hata hii siku niliona kutakuwa na baridi, nikaambia Mungu patia watu joto. Si ya mwili, ya roho ndani. Upatie ya roho ndani. Paulo anasema nje inachakaa, ndani inafanya upya. Ifanye upya kwa jina la Yesu. Kile kimekufinyilia kiondoke kwa jina la Yesu.
Haleluya. Yale mateso umekaa ndani siku ya leo, Mungu ni saa hii, si kesho, ni saa hii akutendee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa hapa Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Wengine mtafikiria mnaota ndoto. Yale Mungu atayatenda katika maisha yenu. Maana hata huyu mtu wa Mungu Petero alipofungwa katika kile kifungo kwamba anaongojea kwamba kesho akapate kuuawa, yule Herode alimfunga na akaweka vikosi vya maaskari, vikosi vile vya maaskari wane wane, na wale wawili pia wakamlinda ili asitoroke, ili asipate mwanya. Alikuwa anataka kuaibisha injili ya Yesu Kristo. Wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi ni vifungo gani viko ndani ya maisha yako, Yesu anatumana malaika, na utafikiria kwamba unaota ndoto, utafikiria kwamba si wewe. Petero anasema wakati alitoka, ye alifikiria ako kwa vision, kwa sababu alikuwa mtu wa kupata vision kila wakati, lakini siku hiyo sio vision, ni Mungu ametumana. Naomba mchana wa leo Mungu atumane kwenye ulipo, in the name of Jesus. Mungu atumane kwa jamii yenu kwa jina la Yesu. Alipotoka katika mlango wa mwisho, ndiposa alisema kwamba oh, kumbe si ndoto, ni Mungu ametumana. Naomba mchana wa leo Mungu atumanie mtu atoke kwa vifungo vyake katika jina la Yesu. Sasa hapa wakafikiria kwamba wanaota ndoto, wenye walikuwa kwa magonjwa yasiyokuwa na dawa wakapata kupona, wakafunguliwa kwa hizo vifungo, wakafikiria wanaota ndoto, kumbe ni Mungu ametenda, kumbe ni Jehova anatenda siku ya leo, maana ameandaa siku ya leo watu wafikirie kwamba ni kuota ndoto, lakini kumbe wametoka kwa vifungo, wametoka kwa mateka, wametoka kwa oppression, wametoka kuwekewa viwango. Nimekuambia watu wakiwa kwa mateka kuna viwango wanawekewa, we call it the spirit of limitation, kwamba huwezi kupita mahali, huwezi enda mahali. Kwa mfano, mtu akiwa mgonjwa anaambiwa kwamba utakula hiki, utakula hiki, utakula si nyama, utakula maziwa, utakunywa maziwa. Sasa wewe ni mtu wa mboga, na mboga ni nzuri kweli. Hiyo utakula tu mboga mboga hizo, terere hizo, nderema hizo ni nzuri. Tusimuliana wakati wa corona watu waliambiwa kula mboga kwa wingi. Lakini si okay, si wewe si haukuwa katika mateka. Tunakulanga si kwa sababu tuko katika mateka, lakini ni chakula nzuri. Lakini unapata kwamba mtu amewekewa viwango vyenye ambavyo hawezi akapita. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hili neno kwamba Mungu akaweze kutenda muujiza wake kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba hao watu waliporejeshwa walifikiria kwamba ni kuota ndoto na ni mchana, lakini si ndoto, ni Mungu ametenda. Na ukiona katika Biblia inasema kwamba, nikiangazia spirit limitation, ukisoma katika kitabu cha Exodus 8 chapter 8, sisi tutakuwa na mtu msomi wa haraka haraka tusomee verses 25 to 28. Kuna watu walikuwa katika utumwa, wana wa Mungu walikuwa katika utumwa, wakawa chini ya huyo mtu Farao, akawafinyilia, akawawekea viwango. Hata walipotaka kuabudu Mungu wao aliwawekea viwango vya kuabudu. Lakini hebu tuone inasemaje, maana sikutaka kufungua fungua hivi ili tuende haraka. Inasema
Kutoka 8
25 to 28.
mstari wa 28 25 inasema, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkatolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, Tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe. La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya niombeni.
Amen. Hapo ni wakati wana wa Mungu walitaka kwenda kumwabudu Mungu. Siku zote hizo hawakuabudu Mungu, hawakuwa na nafasi ya kuabudu Mungu, hawakuwa na wakati, maana walikuwa katika ile utumwa, walikuwa wamekuwa katika vifungo, wanatumikia Wamisri. Hakuna siku ambayo wangekuwa na nafasi ya kuabudu. Sasa ikakuwa hivi, Mungu akaona shida zao, Mungu akaona tabu zao, akaongea na Musa huko Midian, akamwambia sasa Musa, nimeona kilio, kilio cha uso wangu nimekiona, kimenifikiria. Nataka uende ukawatoe katika huo utumwa wa Wamisri katika jina la Yesu. Na Musa alipofika akaambia Farao, achilia watoto wa Mungu waende wakapate kumwabudu. Farao akakataa, akawaambia hamtaenda, mtafanya hiyo ibada yenu hapa Misri, mtatolea Mungu wenu sadaka hapa Misri, hamtaenda popote. Musa akasema hapana, tupe nafasi ya mwendo wa siku 3 ili tukaweze kumtolea Mungu sadaka huko. Farao baadaye akawaambia, nitawaruhusu muende, lakini hamtaenda mbali, hamtaenda mbali. Limitation, viwango. Hiyo ndio wakati watu wakiwa kwa utumwa wanawekewa viwango, hawatamwabudu Mungu vile wanataka. Mtu amewekewa kiwango fulani hata cha kumtolea Mungu, hata katika maombi hautaomba sana, ndio umeruhusiwa, lakini hata na sasa unasikia hata ibada ingeisha haraka haraka, niko na shughuli. Ni viwango watu wamewekewa kama hujui. Wengine wanawekewa emergency, unasikia kwamba mtu kwamba oh, overseer, nimekuwa na emergency, sitakuwa kwa church. Hiyo ni scheme za shetani, anawekea watu viwango. Na unafikiria tu ni kawaida. Mtu anasema kwamba nilikuwa na mgeni hajawahi kufika kwangu, kumbe umewekewa kiwango. Maana ukija ibada mfululizo, shetani anajua kwamba utakuwa mtu wa aina tofauti. Uingie ushirika, uingie ibada za maombi, uingie kanisa kila wakati, basi utakuwa mtu different, utakuwa moto kwa shetani. Kwa hivyo anajaribu kuwekea watoto wa Mungu viwango kwamba msiende mbali. Sasa ndio unapata mtu anakuwa na vijisababu. Shetani anakuletea kwamba mgeni ndio huyo Sunday asubuhi, ni mama mkwe ama ni baba mkwe. Hata unasema hapana, hii koti yangu nimefaa kwenda church, tai yangu acha ikae kando. Sasa hata overseer ata understand. Mama mkwe ametoka mbali huku. Kumbe ni schemes za shetani. Biblia inasema kwamba na mjue zile ila za Ibilisi. Ako na ila vile anatumia. Anasema amen. Unapata hata kutoa, watu wamewekewa kiwango. Nimesikia overseer vile ametufundisha hapo kutoa. Si kwamba amjui, mnajua, lakini wakati umepata hizo elfu zako unasikia roho yako inadunda, sikia sijui nitoe, sijui nisitoe, na ile roho kidogo ndio sasa nzuri, ile inakupiga haraka usitoe, mahitaji ni nyingi, unaona uchumi umeharibika. Hata waisata overseer anaelewanga hii mambo, wacha tu nikate. Unajua huwezi toroka Mungu, no shortcuts. Lakini shetani anajaribu kukuwekea viwango vya kutoa. Si nilitoa ile, si nilitoa siku ile. Hata leo nasikia mko na kazi, unasema si nilitoa hata Sunday. Hata leo si Mungu anajua tu. Viwango vinawekwa kwa njia tofauti tofauti. Mtu ukaweze huwezi kufasta hata siku mbili tatu, unasema hata Mungu amejua. Ukifasti ya kwanza, siku ya pili nasikia mama nani nitengenezee kauji hapo, nasikia Hii kufast ni kazi, imekuwa kali. Maana shetani anajua kwamba unapoenda kuomba kwa viwango vile with that freedom uta challenge yeye katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nisaidie nitoke kwa viwango ambao nimewekewa vya kuabudu, vya maombi katika jina la Yesu. Hata leo kuna watu labda wakupokea mizigo kwa sababu Nairobi kuliwaka, akasema leo Sunday nimepata nafasi. Hizo ni emergency, watu wanasema ni emergency tu kidogo, wacha nikimbie kidogo. Pia hata wanajaribu kutumia maandiko kwamba hata Biblia inasema huwezi wacha ng'ombe ameanguka kwa shimo uende kuabudu. Shetani pia anatumianga maandiko. Usipokuwa na roho wa Bwana utatumia vibaya. Nimekuja tu kukuambia kwamba utoe kwa utumwa na Bwana akupatie freedom ya kuabudu katika roho na kweli katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata wengine wanasema kwamba kunywa kapombe kadogo na kwenda kanisa si dhambi. Si hata Paulo aliambia Timotheo ukunywange tu kidogo tu, si sana, kidogo tu. Na unajua ni kwa sababu gani? Haleluya. Mvua ni baraka, wacha inyeshe. Mahindi imenyeshewa nje ama nini? Nguo zimenyeshewa. Rudi tu kanisani, hata kama zimenyeshewa wewe rudi tu kanisani. Sitakauka, sitakauka. Sitakauka, sitakauka. Okay, rudi, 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 rudi katika jina la Yesu Kristo. So watu wengi wako katika vifungo na hawaelewi. Unaweza kuwa hata kanisani tu lakini uko katika vifungo na hauelewi na maisha inaendelea, lakini Mungu amenipatia neno ukaweze kujiangalia. Maana neno ndiyo kioo tunajiangalia. Maana neno, Yesu akasema kwamba mmekuwa safi kwa lile neno nililowaambia ninyi. So unapopokea neno linazidi kutakasa moyo wako, linazidi kutakasa maisha yako, unakuwa safi na unakuwa chombo njema kwa kazi ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Farao akasema, hamtaenda mbali, nimewaruhusu muende, lakini hamuendi mbali. Watu walio katika mateka, viwango vinawekwa. Watu wanajaribu kuomba lakini hawaendi mbali. Mtu kama aliomba siku tatu anasema haleluya. Si vibaya kuomba siku tatu. Mwingine akiomba hata masaa moja anasema haleluya, si vibaya. Lakini walio huru tunahitajika tuende katika viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo. Hata katika familia watu wamewekewa viwango, hata katika maisha yao ya kazi wamewekewa viwango. Umekaa tu pale pale miaka nenda rudi, hiyo biashara haikui, hiyo kazi promotion hakuna. Si kwamba hujasoma, ni ile viwango umewekewa. Nimekuja kupasua hiyo viwango, nimekuja kuharibu hiyo laini ambayo shetani aliweka kwamba hautaenda mbali. Nimekuja kusema utaenda mbali, nimekuja kusema utaenda mbali, hata utainuliwa kwa viwango vya huduma in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, kanisa la Bwana. Eti hamtaenda mbali, mwabudu tu hapo hapo. Nimekuja kusema tunaenda mbali katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Viwango vya huduma tunaenda mbali. Viwango vya kutoa tunaenda mbali. Hallelujah. Unajua Farao ilikuwa ni roho ambayo iko. Yeye alikufa lakini hiyo roho iko. Imefinyilia watu, imefinyilia watoto wa Mungu kwa sababu wako katika vifungo kama jamii. Kuna wengine ambapo wanapimiwa mpaka unga. Naambia hiyo unga ifike siku ya Ijumaa. Mzee anaweka, sio nyinyi, si wewe. Anaweka hiyo, kuna vile wanatengeneza hiyo mguu ya kuku. Hiyo ni mateso. Wewe kula na jamii yako vizuri. Wacha kukula kwa hoteli mzee. Unapokuja nyumbani, okay, kula sawa hoteli. Unapokuja ukuje na kitu kizuri na hao wakule. Wewe ukule nyama ukule, ukifika kwa nyumba ati mimi sikuli hiyo sukuma, I am okay. Mzee umekula wapi? I am okay. Hata sisikii. Wewe umechoma nyama huko. Umechoma nyama umekula kabisa na marafiki na jamii yako. Kama kuna watu wazuri ni mke wako na watoto wako wa kwanza.
Hata kama mseme amen, mtasema amen. Wa kwanza ni mke wako na watoto wako. Hii dunia kama umepewa jamii, hao ndio wa kwanza. Hata mkikula hiyo, mkule hiyo pamoja. Tunawekea mke kiwango hii pesa, uchumi ni mbaya, achilia, na unaona vile Mungu atakuachilia. Lakini kwa sababu katika vifungo hujui, ni kwa sababu hiyo kwamba unafinyilia mpaka wa kwako, kwa sababu ile roho ya Farao inatawala. Nakwambia hautaenda mbali. Mzee, ukitaka kutoa pesa, unatoa pesa ukiangalia huko. Mbona mnafanyaga hivi? Hautoi hivi kwa meza, unaweka kona kidogo. Eti akiona ataitisha zaidi. Kama aliitisha 1000, ataitisha 3000. Akiona maelfu yanakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya viwango iko hivyo hivyo tu. Watu wao kanisani tunaabudu, tunafanya hivyo, lakini viwango vimewekwa. Na wengine mwekewa viwango katika hata kazi zenu, biashara zenu. Nilikuwa namwombea mmoja hapo huko Ruaka kwa simu tu, simu juu alipewa namba, akaniambia kwamba pastor, biashara niliendelea vizuri, nikaendelea vizuri kuuza, lakini hivi karibuni siuzi. Eti watu wengine walikuja wakaanza the same business. Nikamwambia hiyo tu ni competition iko hapo, na kama kuna mwenye alikuja na maroho zake ya kukauza wengine, ninamuondoa katika maisha yako na kupatia kibali na roho ambapo imewekwa ya Farao kwamba usiuze sana. Sasa naivunja uuze sana kwa jina la Yesu. Si mapenzi ya Mungu enda soko eti tangu asubuhi mpaka jioni mpenda hujauza. Eti uchumi mbaya. Nataka uwe mtu wa imani kusema uchumi mzuri kwako. Kama ni mbaya kwa yule, kwako ni mzuri. Na watu wa imani tunaishi na kama ni mbaya sisi tunasema ni wimbo wetu ni tofauti. Ndio maana Mungu akamwambia Farao, nitaweka utofauti kati ya watu wangu na watu wako. Nchi yake ikawa damu, maji ikawa damu, huko Gosheni ikawa maji masafi. Nchi yake ikawa na giza, huko Goshen ikawa mwangaza. So sisi tumeokoka, watoto wa mfalme. Hata kama kumeenda vile kunaenda, sisi tunasema mwenye haki anaishi kwa imani, na tunakaa kwa imani, tunakula kwa imani, tunavaa kwa imani. Hatutaweza kulia wapendwa kama dunia. Ndio Yoeli akasema kwamba aliye mdhaifu aseme kwamba niko na nguvu, aliye ana chombo akaweze kutengeneza hiyo jembe ikawe chombo, iwe silaha. Kile ulicho nacho itengeneze ikawe silaha, ni kwa ajili ya kazi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Viwango vyovyote umewekewa, iwe katika kuabudu kwako, iwe katika kazini mwako, siku ya leo viondoke kwa jina la Yesu. Siku ya leo viondoke kwa hiyo biashara yako, iondoke kwa hiyo nyumba yako, ubarikiwe in abundance katika jina la Yesu. Haleluya! Ndio walifinyiliwa wakalia kwa miaka mingi, lakini siku moja Mungu alitumana akaambia Farao, waachilia watoto wangu waende zao. Waachilie uende zako. Unaona, wakati Lazaro aliamka, Yesu alimuita, alikuwa amefungwa mikono, uso pamoja na miguu. Akamwambia, hebu mfungueni huyo na aende zake. Loose him and let him go. So kuna penye mpendo tunaenda. Tusifurahi hiyo maisha kusema kwamba mimi nimetosheka na hiyo. Wacha Mungu akusaidie kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Hebu tusome hapa Exodus 10:8-11. Kwa sababu hiyo wakati sasa hapa watu wataota ndoto leo kwamba ni hao wako na vifunguo vya magari, watafikiria nilikuwa naota ndoto. Si kuota ndoto, Mungu anakupatia. Mungu anakupatia hiyo kazi. Ni vizuizi vimewekwa, Mungu aondoe katika jina la Yesu. Hiyo makaratasi yako naiombea ipate kupata kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu soma ndugu yangu. Exodus chapter 10, 8, 11 to 11, 8 to 11.
Kutoka 10 mstari wa 8 nasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, Tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, Ee Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. 12 nasema.
Hapo 11 tu, 11 hapo imetosha. Amen. Kama umesoma sema amen. Sasa utaniangalia maana mimi ni mwalimu wa darasa sasa. Maana ukiendelea kusoma utaenda 12. Unaona vile alikuwa anataka kuteremka 12. Ni 11 tu hapo tunafika. Najua ukiendelea kusoma utapata mafunuo mengi, lakini nakuruhusu uende kusoma nyumbani. Assignment, endelea kusoma namba 12 nyumbani. Lakini kwa sasa niangalie. Haleluya. Na wengine hawajaniangalia. Si eti mimi niko na sura mzuri wapendwa, ni Mungu tu. Hakuna sura niko nayo, ni Mungu tu. Lakini nataka upokee kile ambacho ninazungumza kwa jina la Yesu. Kuna mhubiri mmoja ako hii Kericho, si kama amehama, alinihubiria 1993, The Three Mighty Men of King David. 1993 nilikuwa mdogo na alikuwa anatuhubiria, anaitwa Reverend Rono, sijui kama ako hii town. Sasa alikuwa anatuhubiria akiruka. Mpaka leo mimi naona vile alikuwa anaruka. Na hiyo neno nimeishika, hata mimi namuona mpaka leo. Kumbe kuona unachukua kitu. Amen. Maana tutafikiria unasikia kumbe umelala ndani ya darasa. Sasa niangalie. Wakaenda mbele ya mfalme siku nyingine. Kaambia, waachilia watoto wangu waende, watoto wa Mungu waende. Sasa hapa Farao anawauliza, ni akina nani wataenda? Musa akasema, tunaenda na wadogo wetu, vijana wetu, na watoto wetu, na wake zetu, na ng'ombe na mifugo yote yetu, tunaenda nazo kuabudu naye Mungu, penye Mungu ametutaka tuende kuabudu. Farao akasema, hiyo sitafanya hivyo. Kitu nitafanya ni hiki, nyinyi mtaenda peke yenu, watu wanaume. Kwa hiyo ya Kiswahili imesema watu wakubwa, lakini ukisoma tafsiri zingine inasema kwamba men, wanaume peke yao. Kwa hivyo akawalimit, akawaambia watoto wakae Misri, wamama wakae Misri, ng'ombe hizo mifugo zote zikae Misri, lakini wanaume endeni mikono mitupu. Na nilikuja kugundua wapendwa, hata tufanye ibada wa viwete watembee, vipofu waone, na pia wanaona. Hata saizi uliye mgonjwa, tarajia uponyaji wako hivyo tu, vile nanena upone kwa jina la Yesu. Lakini kutolea Mungu sadaka ndio inakamilisha, ndio inatuconnect. Sasa hizi ng'ombe wangeenda kumtolea, lakini Farao ni nani? Amekataa, amesema mtaenda only men. Haleluya. Sasa wanaume peke yao, na Musa akakataa, sema tutaenda wanaume, tunaenda na vitu vyetu. That's why even the church watu wamekuja, familia ya watu kama 7 utapata wawili watatu wamekuja. Si kupenda kwao. Mama, umefanya kazi, mwambie mume wako, jamii, hata umemwambia hii pombe ni mbaya, umemwambia hata hatari za pombe, umemuadvise, umemwambia pombe itaweza kuua, itaua sijui ni liver, wewe wacha na hii pombe tuende kanisa. Lakini shetani ameweka viwango, Farao ameweka viwango kwamba wewe utaabudu tu. Kama wazee wengine wanasema kwamba pastor, nimekupatia watoto na mama, nyinyi endeleeni tu. Amemzuia kuja kuabudu. Hata anatumana sadaka. Kwanza ni wewe, alafu sadaka inafuata. Na sisi watumishi tunaomba hii sadaka tunaiombea. Vile ametumana hapa kanisani, tunamng'oa kutoka hiyo maisha ya utumwa, tunamng'oa kutoka hiyo pombe, na anakuja kweli kwa jina la Yesu. Siku ya leo limitations zote zimefanywa, viwango vyovyote, eti kwamba ni wamama tu waabudu. Wazee ni vice versa. Siku ile Farao alisema wazee wote waende kuabudu, lakini siku hizi wamama ndio wanaenda kuabudu. Makanisa wamama ndio wamejaa na watoto.
Wazee, utapata mwingine hapo saizi kwa runinga anaangalia, anasema nilikuwa kwa ibada. Hata mimi nilikuwa kwa ibada. Ibada gani? Tulikuwa na mtumishi fulani huko Nairobi. Unajua nini? Hiyo ni ujumbe unapewa, lakini the presence of God is not there with you. Wale wa ibada wa matelevision, mimi sikatai, lakini kitu kimoja ujue, the presence ya Mungu hapo penye unakaa hakuna. Wakati tumekutana hivi, ndio Biblia inasema kwamba msikose kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine. Hapo kuna presence, vile tumekutana hivi, kuna uwepo wa Bwana. Sikatai, hata mimi naonanga hizo, lakini sasa sikae huko. Eti siku ya ibada yangu eti niko kwa television. Eti alo Fasia, tuko pamoja na wewe. Nilisikia kibaridi kidogo hivi kimenikasakasa na kaomaoma hivi, natumia hapa matunda na maji, lakini niko kwa ibada tu, niko online. Hii online imekuja kutoa watu kwa, unajua mambo ya digital wapendwa, niwaambie ni nzuri kwa mahali, lakini nyingi imekuja kutoa watu kwa Mungu. Kwa hivyo tutoe hata hii. Hii ni mzuri. Utaenda kuona nyumbani. Hata mimi kuna wakati naonaga baada ya ibada, naona vile mlihubiri, vile mliendelea, nabarikiwa. Lakini sasa kuna ibada Mungu ameweka special. Siku ya leo ni ibada yetu, ameitenga. Tumeacha kazi zetu, tumeacha biashara yetu, tumekuja mbele za Mungu kuabudu. Na tunaabudu, tunakuja na pesa yetu. Tunakuja na hiyo. Lakini watu wengine wamewacha. Nimesema hii na hii na hii, hii nikitoka kanisa nakimbia Nairobi. Si vibaya, tena kazi ya mikono mfanye. Niliambia Wakristo kwamba mambo mawili, tusikose kuabudu Mungu siku zote. Uwe mgonjwa, uwe na shida, abudu Mungu. Ya pili, usikose kufanya kazi ya mikono. Fanya kazi ya mikono, maana Mungu anaposhuka anaibariki kazi ya mikono. Wacha kukaa tu mtaani, sijui mnaonaje, sijui 2027, waachana na 2027. Mungu ndiye anajua. Kesho Mungu ndiye anajua. Na nasimama hapa kusema kwamba 2027 amani tele. Na siku nyingine nilikuja hapa, sio sasa imeshikana hapa aje. 2016 nilikuja, ilikuwa 2016. Wakati huyu mtoto akizaliwa, unajua huyu mtoto alizaliwa tu hapa district. Na asanteni maombi ofisi alishika na wengine walikuja kumuona akazaliwa na Mungu akatenda mema. Alizaliwa katika njia ya kutoa damu nini, lakini Mungu alisimama. Na nilisema hapa kwamba 2017 hakuna vita, amani. Mbona msemi amen? Nyinyi ndio mnakuwa na vurugu ya kuchukua maplastiki ya watu. Eti plastic, eti sky plus. Shinda hiyo pepo katika jina la Yesu. Na haina mamlaka Kenya yetu. Kama maroho yamesimama, mnajua msinyamazange. Unasikia roho pepo imesimama kusema 2027 kutakuwa na umwagaji wa damu. Mimi siku hiyo sikukula, nilienda magoti nikasema 2027 iko na amani kubwa. Kama umetuma kutoka kuzimu kulete kumwaga kwa damu, tunafunga kinywa chako, tunafunga vinywa vya madevil worshiper in the name. Eti nyinyi mnanyamaza, mnasema tunakataa kwa magoti. Sisi hatuendi kwa makampeina, sisi hatuendi kwa street. Street yetu ni magoti, na tunaambia Jehova 2027 ni amani, ni amani. Nchi ya Kenya ilitoka katika kumwaga damu zamani. Ile ilimwagika 207, hiyo iliishia hapo. Damu ya Yesu imesimamia Kenya. Watu inua mkono, sema damu ya Yesu. Hakuna damu itamwagika tena. Kama wametuma kutoka kuzimu, sisi tumetuma kutoka mbinguni, na tunafunga vinywa vyao. Tunakomboa taifa letu kutoka utumwa wa kumwaga damu, kutoka utumwa wa makabila. And Kenya is free in the name of Jesus. Na kuambia kitu inashuhudia. Hata mwingine akaniambia, pastor, hapa kumeumana, hapa ni Londiani, mimi naishi Londiani. Sema sasa wacha tuende nyumbani. Nikamwambia hakuna haja ya kuenda, hakuna kitu. Akasema hapana, vile nimeona, na alienda kweli. Lakini alipoenda alipata amani, tuko tu na amani.
Maana magoti inafanya nini? Hiyo ndio kazi yetu. Wacha kwenda kumtaani hapa ukakaa una kazi eti wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, eti si ni nini ni nini na nini. Na tena wacha niwaambie ukweli wa Mungu. GNC. Wacha niwaambie ukweli wa Mungu. Nyinyi mnaona tu ni vijana. Kuna wengine wazuri. Kuna wengine wametumika kutoka kuzimu. Wako Illuminati, wametumwa damu. Sasa hao wengine wanasema tu kitu hawajui. Mnaelewa? Absalom, kuna watu 200 walimfuata, hawajui kitu kinaendelea. Vijana wetu majenzizi wengine wanafuata wengine wenye wako Illuminati, wametumwa damu kukamilisha ajenda zao. Nimesimama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunawatoa Gen Z katika utumwa wa shetani ambao amewatuma ili kufanya hatima yao katika nchi yetu ya Kenya, ili kufanya ajenda yao. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunawakomboa kutoka hiyo utumwa wa shetani in the name of Jesus. Can somebody say amen? Ukiomba ndio utapata siri. Ukikaa utapata siri. Mimi nilipata siri wakati wanaendelea. Wakati hata hawajaanza nilipata siri, nikamwambia Mungu tenda tu mema. Mungu atende mema. Hii ni utumwa, sio kitu kingine. Mtu mwenye hako na akili tano eti aende polisi, eti nipige risasi. Hiyo ni utumwa, amewekwa utumwa. Amefungwa. Lazima tuombe na tutoe nchi yetu katika utumwa wa kumwaga mwaga damu. Na tumeomba na haitamwaga damu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hapa Farao akawaambia nendeni tu na wanaume peke yao. Sasa alilimit, aliwekea roho ya kiwango. Wanaume enda tu na msiende na ng'ombe, msiende na kitu, msiende na pesa, enda nyinyi wenyewe vile mko hivi. Na tena mmekuwa mkiomba muende, nyinyi endeni tena, toka mbele yangu. Lakini Mungu ni nani? Anakuja kwa jina la Yesu. Penda umeomba, umefunga, umepakwa mafuta, umeombewa, umeuziwa vitambaa, umeuziwa mafuta, umeuziwa maji, lakini hali yako, umeuziwa paka nyota za kila namna, lakini hali yako bado imekuwa ile. Lakini Mungu wa mbingu na nchi anaposhuka anatenda muujiza, na unakaa kama mtu ambapo unaota mchana, lakini ni Mungu amekutendea. Amen. Sasa hapa wacha tu tuende hivi. Inasema nini? Nilikuwa nauliza wengine kanisani, wangapi wameomba siku? Nilianzia tu moja nikapata wengi, mbili nikapata wengi, tatu nikapata wachache, siku nne nikapata hakuna, tano hakuna. Nikasema hapa ni roho ya viwango. Ukiwa tatu nataka uende saba kuomba na kufunga. Ukiwa mbili nataka uende advance. Mungu anataka tu advance katika jina la Yesu Kristo. Hata maombi advance. Mwingine hata alikuwa anaomba leo aombi, saa 9 ulikuwa mkali, unatatisha hii anga ya Kericho, lakini leo umelala. Mungu akutoe hapo na uombe katika jina la Yesu. Bwana atusaidie tutoke kwa hiyo operation, hiyo spirit of oppression. Oppression inaweza kuwa sickness, poverty, hizo zimewekwa ndani ya watoto wa Mungu, lakini siku ya leo Bwana na atende. Unajua kuna watu walio katika huku Babeli walikuwa wameenda utumwa. Sasa waliambiwa tuimbieni nyimbo za Sayuni. They were forced, lakini walikataa. Na vinubi vyao waliweka juu ya miti huko. Kasema hatutaimba. Hapo ni uchungu, si eti wanasema wakicheka. Wamefinyiliwa. Na hapo si eti wanafurahishwa. Wanapigwa na lazima muimbe. Mtuimbie nyimbo za Sayuni yenye mnasema zinaimbwa. Leo mtuimbie. Walitaka, they command, yani walitaka kwa nguvu waimbiwe hizo nyimbo. Kwa hivyo ukiwa katika utumwa unasumbuliwa, unafinyiliwa, unafanya vitu vyenye hutaki. Unafanya yani vitu hautaki, unafanya. Kama huko nikapata mama mmoja akaniambia kwamba unajua mimi nimesukuma kuuza hata pombe, Ni mshirika tu, nimesukumwa na mzee. Nikamwambia hapana, ambia mzee sasa hapo akuachilie. Ati alisema tu sasa, si maandiko inasema nyenyekea kwa wazee, kwa mzee wako. Sasa pastor tutafanyaje? Sasa hapo lazima tuweke maombi ya kufungua mtu kama huyo. No otherwise hapa hakuna bargaining, mnaenda viwango vya maombi. Mzee akakubali maombi. Kitu cha kwanza ni shukuru Mungu. Akakubali maombi, nikamwambia sasa hii vitu toa kwa nyumba yako. Akasema sasa nimeweka zingine pastor, nitaenda hasara. Nikamwambia Yesu ni mambo ya Yesu ni hasara. Nikamwambia wewe sasa nimekuachia uchague. Uuze umalize, usirudie tena ama ubomoe, chaguo ni lako. Na uzuri akatoa sadaka. Mzee mwenyewe akatoa sadaka ya kuku kubwa. Mwambie barikiwa. Na hiyo vitu aliwacha. Baadaye ilitoka. Ilitoka. Vitu vingine kutoa watu kwa mateka ni maombi. Kuna watu wametaka kutoka kwa pombe, imeshindikana. Imeshindikana. Umekula madawa yote ya kila namna, imeshindikana. Umefanyiwa, mwambiwa enda gym ufanye exercise sasa, mambo yako sasa ni kwenda huko. Ati hakuna, ati wengine ni kwamba ufurahi tena usifurahi sana. Usikasirike. Sio hiyo ni utumwa. Lakini ukiamini Kristo saa hizi inaisha kwa jina la Yesu. Si kupenda kwako. Sasa wapendwa, nataka nimalize hapa. Watu wamekuwa limited kwa hata kusacrifice, kutoa sadaka. Ndio maana hata watumishi wa Mungu wanawaambia eti kitambaa ndio hiyo, chukua nyota yako, chukua nyota. Unaona hao watu wamekaa wagumu. Hao watu wamekaa vichwa gumu hao kondoo. Gari yangu inataka kuwa fuel, nyumba sijalipa, sasa niwafanyie nini? Walianzanga tu hivi. School fees hapa na watu mimi nahubiria wamebarikiwa. Kitambaa, nyota ndio, mafuta ndio yao. Na hapo watu sasa hapo. Hey, watu wanakimbia kukimbia. Ukiambia 1000 hata hakuna kusema ni nini. Hey, nikawa mahali wa Kisii Town. Watu wengine wakuja walikuwa hapo nikawapata wanahubiri, wakahubiri vizuri, wakamalizia kusema kwamba tuko na mafuta ya kushika wachawi. Na unajua Kisii wachawi ndio tisho, ni kama Al-Shabaab. Nikaona sasa hapa hii si injili kabisa. Kuliko nikosane nao watu, mimi tu ni kutoka. Hata kabla nitoke, eti tuko tu na mafuta mane peke yake, itasimamisha wewe mchawi. Watu walitoka kutoka kununua 1000 mafuta ya hii ya 200, 1000. Hapa hakuna kusema eti sina. Na wakauliza eti imeisha bado iko. He, watu wote walichukua na ni 1000 moja. Na nikasema sasa hii ni kutoelewa injili. Maana hawa watu ukiwaona wako kanisani mwao, lakini ukiona vile anatoa fungu la 10, atatoa leo, kesho atoi. Vile mtumishi wa Mungu ametuambia, ikifika viwango vile unasikia hapana, hii ni mingi. Lakini ukiambiwa hii kitambaa, hey, hii ni nyota. Saa hii ukienda kwako vitu vitashuka kushuka, pesa zitashuka kushuka. Nani hawezi chukua? Kila mtu atachukua. Lakini kwa sababu ya kuwekwa viwango na kutofahamu, ukimtolea Mungu, there is no bargaining. Na Mungu anakuacha mpaka viwango. Utatoa sahizi, uende upate bado kumeshindikana. Uanze kuambia Mungu, si nilitoa hata sadaka, si nilitoa hata hiki, si nilitoa Mungu, nini tena? Mungu wetu si wapata potea, Mungu wetu si kuwa petting. Eti ni katimu kamoja tu kalituanguza, tungepata milioni 3. Kuna watu wa petting? Hata niliona siku nyingine, siku moja mshirika mmoja akaniambia, Pastor, hey, unalala. Tukule hizi pesa. Nikamwambia mimi sijui hata kupeti, hata sielewi hii mambo ya peti. Kaniambia hapana, nitakuonyesha. Nami siku hizo nikawa tempted, akanionyesha. Inafanya hivi. Sasa akaniambia usiku huo, akaniambia katimu kamoja tu ungepata saizi, ungepata 18,000 zilikuwa zimewekwa 18.
Akaniambia usichoke, ujaribu. Nikakuja kumwambia hiyo ni roho ya shetani. Hiyo ni roho ya shetani. Siku hizi nchi imefika hivyo, unataka unaweka unapata, unaweka unapata haraka haraka. Peti mtu amepeti saa hizi ni saa 6, anasema by saa 12 vitu pesa imeingia kwa kasimu. Mungu afanye kazi hivyo. Mungu unamngoja. Mpaka Daudi akasema, nalimngojea Mungu kwa subira, naye akasikia. Subira ndio unaongoja, unaongoja, unafikiria ni unatubu mpaka yote inaisha. Unatoa sacrifice mpaka yote inaisha. Unasema Mungu kuna nini? Kuna wakati wake anakuja, mpaka utafikiria unaota ndoto. Hey, haleluya! Mwenye ameweka katika mateka ya magonjwa, utafikiria unaota ndoto. In the name of Jesus, ninaamrisha ile roho ilikuweka ya magonjwa kwa mateka, iachilie maisha yako kwa jina la Yesu, iachilie kwa mwanao katika jina la Yesu. In the name of Jesus, natoe katika mateka hayo ya umasikini, ya kukaukiwa, in Jesus mighty name. Mtu aseme amen. Ndio ukienda katika Nehemia 12:43, hebu soma Nehemia 12:43 vile walitoa wakatoa kwa wingi. Limitations zilitolewa hapo. Nehemia chapter 12:43. Nehemia chapter 12 verses 43.
Nehemia 12 mstari wa 43 inasema, wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu. Na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu.
Unasikia wakatoa dhabihu nyingi. Tena wakatoa kwa furaha nyingi. Ambia mwenzako nyingi. Ni kama mtumishi wa Mungu ametufundisha kwamba watu wanatoa kwa furaha mpaka wakashangilia. No limitation ya kutoa. Hawakuwekewa ile limitation ilikuwa imetolewa kwao. Sasa wanatoa kila chote walikuwa nacho, walimtolea Mungu tena kwa furaha, na wakafanya shangwe na vigelegele, sauti zao zikasikika kwa mbali. Wapendwa, nilikwambia tufanye ibada, tunene maneno makubwa bila kutolea Mungu sadaka yake, bado tuko nyuma ya ibada. Mwenye amenipata sema amen. Tufanye ibada, tuimbe, tufanye ibada zetu, tutoe shukrani ya midomo zetu, nyimbo zetu, tupige, tutoe sadaka za makofi, kila kitu. Lakini kama hatujatoa zile za fedha zetu, za vitu vyetu, tuko nyuma ya ibada. Lazima tukamilishe ibada na hizo sadaka za Mungu, na tena kwa furaha. Sasa walikuwa wametolewa hiyo limitation ya kutoa, wakatoa kwa furaha, wakatoa tena nyingi sana, mpaka mbingu ikafurahia, na hata sauti zao za furaha zikasikika kwa mbali. Haleluya. Nao watu walipendeza Mungu. Tukisoma hapa 12:31 Exodus, unaona sasa vile hiyo inafunjika. Hao walikuwa wamefunjiwa. Naombewe mtu wa Mungu siku ya leo, Mungu akusaidie. Ikifika kiwango hicho cha kutoa, utoe zaidi ya matarajio yale ambapo hata una challenge. Una challenge kama yule mama mjane alichallenge matajiri ila alikuwa nayo. Amen. Tusome hapa Exodus
Kutoka 12 mstari wa 31 inasema, akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
31 to 36.
Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga na mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Amen. Sijui kama mnanipata. Haleluya. Inua mkono juu kama unanipata. Tusalimiane kwa jina la Yesu. So hapa imefika wakati wa Misri, Farao anaachilia sasa watoto wa Mungu. Alikataa kwa muda, aliwasumbua kwa muda, imefika wakati wa kuachilia na hao mpaka wale wa Misri wenyewe waliharakisha the officials, the president na wale cabinet, wakawaambia watoe hao watu kwa haraka. Sasa hapa ndio nilikwambia watarudi na baraka nyingi. Katika mateso Mungu amewatoa, katika kilio Mungu amewatoa. Inaenda ikawa kwamba umetumia hata pesa nyingi kwa magonjwa. Unajua magonjwa yanakula pesa, yanakula kukula pesa, mpaka unaona sasa umefilisika, hauna chochote. Ni wakati wako Mungu afanye njia, akutoe kwa hiyo utumwa, na utoke tu bure, na akujalie utoke kwa wingi kwa jina la Yesu. Utoke na hizo baraka ambazo zilipotea ule wakati ulipoteza, ule wakati uliumia, ule wakati maadui walikula, ule wakati wale oppressor wako walikutesa, ule muda wote ulipoteza, utoke na gold in the name of Jesus. Na kama unaamini sema amen. Upone pia upewe zile ambazo ulipoteza kwa magonjwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka kusema nini hivi? Katika viwango vile vya kuwekwa vya kuabudu, unapata mama kweli mzee wako ni mlevi, ama kijana mzuri umemsomeza vizuri ni mtu wa bangi, ya amefungwa katika hiyo utumwa. Usijali, shika imani siku ya leo. Ambia mwenzako shika imani, maana nimekuja na Mungu. Haleluya. Shika imani, huyu afunguliwe katika hiyo viwango amewekewa, ametengwa kuabudu na wewe. Wangapi wanataka waabudu na waume wao na watoto wao na vitu vyao na pesa yao? Amen. Sasa pokea kwa jina la Yesu. Inasipo wewe pokea kwa jina la Yesu. Sio mnataka hapa itingizike ndio msikie kwamba hapa sasa tunapokea. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Ilipofika wakati wa kutoka, Mungu alifanya muujiza. Ninaomba kwa jina la Yesu, wakati huu wa tarehe 29, wiki ya mwisho wa mwezi wa 6, utoke kwa magonjwa, utoke kwa spirit of limitation, utoke kwa spirit of oppression, na utoke na baraka, na utoke na fedha, na utoke na dhahabu, na utoke na mavazi mazuri in the name of Jesus. Hata kama mtoto wako amefungwa na bangi, amefungwa na kizazi cha Mziza, ninamfungua kwa jina la Yesu. Nasema atoke leo, nasema atoke leo. Huyu anavuta bangi atoke leo, huyo mlevi atoke leo, huyo akuachilie in the name of Jesus. Roho ya Farao lazima iachilie watoto wa Mungu waende zao, waabudu Mungu. Aliyekataa hata kuachilia, akuachilie kwa jina la Yesu. Farao alikataa muda mrefu kwamba huduma yako haitasonga. Hii wiki hii na siku ya leo, hii huduma yako iachiliwe. Nasema iachiliwe, nasema ufunguliwe. Usiku ule hakuna mtu alilala. Matanga Mungu aliitisha kwa Wamisri wote, waliua watoto wao peke yao, lakini Mungu akaua watoto wao na ng'ombe zao na wanyama wao. Mungu ni Mungu wa kulipiza kisasi.
Nasema yote uliyopoteza wakati wa magonjwa yako, wakati wa kesi zako, yeye katika jina la Yesu, naachilia kufunguliwa, naachilia roho ya Mungu ifungue, naachilia roho ya Jehova ifungue, naachilia roho ya Bwana ifungue, naachilia roho ya Bwana ifungue in the name of Jesus. Najua wengine mlipoteza wakati wa vita, wakati wa kesi, ninaomba kwa jina la Yesu, funguliwa na upokee. Pokea katika jina la Yesu. Pokea in the name of Jesus. Hakuna mtu alilala, wote waliamuka wakaambia Farao, ita watu waende, nasi tutakufa leo. Mungu anateza fanya muujiza mpendwa, vile vyote uliwekwa katika mateka vyako vilichukuliwa, hata ni pesa, na katika nchi ya waganga ninaitoa kwa jina la Yesu. Ndio maana biashara inakataa. Kumbe kuna mtu alitumwa akachukua akaweka katika utumwa biashara yako. In the name of Jesus, ninaachilia roho ya Bwana ikaue hiyo spirit. Hawatalala leo, hawatalala leo. Hiyo nguvu za giza hawatalala leo. Roho ya Farao haitalala leo. Iachilie huduma iendelee, iachilie hiyo biashara iendelee, iachilie watu wa Mungu waabudu, iachilie watoto waabudu, iachilie Gen Z waabudu. Inua mkono, sema amen. Iachilie biashara yako itembee. Kuna mtu anasema nilifanya dili ikafeila, nimefanya madili ikafeila, ikienda kukamilika inaanguka chini. Hiyo ni utumwa, hiyo ni kazi ya utumwa. Unafanya vizuri inakataa, umesoma vizuri inakataa, na kutoa katika hiyo roho iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia maisha yako, in the name of Jesus. Naitoa roho ya viwango uliowekewa, roho ya kufinyiliwa, hayo maroho. Sikia, hatuui watu, tunaua maroho. Mnaelewa? Si watu tunaua, si majirani tunaua. Kama ni jirani ako na roho mbaya, ndio tunaua hiyo roho mbaya. Kama ni mganga aliyo karibu na wewe, tuna hiyo roho ya uganga. Anaona Mungu wako. Watu walikufa Misri, watoto walikufa, wazaliwa wa kwanza walikufa, na hata wale wa wanyama walikufa. Mungu ni Mungu wa kulipiza kisasi, hata kuachilia hiyo machozi yako ambayo umelia wakati wote katika Kericho hii, hautaenda bure, hautalala bure. Lazima uende na dhahabu, lazima biashara inuke na fedha, lazima inuke na dhahabu in the name of Jesus. Farao aliyekataa na akaweka viwango, leo anaitana anasema kwamba waleta hao watu, wapi Haruni, wapi Musa, mulete, walete. Wakasema sasa naamrisha muondoke, wakiwa wanaume tu na wanawake wenu na vijana wenu na ng'ombe yenu na vitu vyenu vyote. Wakaamuka na vitu vyao, na kabla hawajatoka wale wamama wa Waisraeli wakaenda kwa Wamisri wakawaambia, lete hiyo nguo mzuri. Na hapa hakuna kubageni. Anaambia ni gani? Ni hii na hii na hii. Chukua, chukua haraka, maana kuna kitu Mungu amefanya, kuna kitu Mungu anafanya katika ulimwengu wa kiroho. Mambo haya ni roho wapendwa, ni roho inaoperate. Roho yoyote imeoperate juu yako, imefinyilia maisha yako, iachilie maisha yako katika jina la Yesu, iachilie maisha yako katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Kuna mama moja alikuwa anaenda kuchota naye maji, alikuwa amewekewa kiwango hawatashiriki na wale Wayahudi. Akapata Myahudi mmoja ameketi hapo, kijana mzuri, na kijana anaongea vizuri. Yule mama akasema leo, kwa wote huyu nimempata. Ye kweli alimpata, lakini kwa njia nyingine akafikiria kwamba ni mwingine anaongeza, lakini kumbe ni kijana amepata, anaitwa Yesu. Hata alipomwambia nipe maji, yule mama sikia anasema hivi, sisi hatushiriki pamoja nanyi. Kwa hivyo kuna viwango viliwekwa kati ya Wayahudi na Wasamaria, lakini kuna Yesu alikuja akavunja hiyo viwango, akamwambia mama, ungejua ni nani anakuomba maji ungempatia haraka haraka. Lakini yule mama alipopokea Yesu, viwango vile vilivunjika. Yesu anaweza kuvunja viwango vyovyote vile.
Nisiwamalizie saa yenu, hata tukiwamalizia hiyo mvua mtatoka. Yesu akikuja ndani ya maisha yako, ndani ya hiyo nyumba. Unajua hata kuna nyumba wamegawanyika, wengine wako SDA, wengine wako Catholic, wengine wako Abundant Grace, wengine wako si ni wapi. Mungu atusaidie, hiyo nyumba Mungu aiweke pamoja, ishiriki pamoja, iabudu pamoja katika jina la Yesu. Yule mama akasema, hatushiriki na nyinyi, hatukuli pamoja na nyinyi. Kuna watu hata wanasema yule mama kwa kibanda chake, mimi siwezi kununua, yule simutaki. Kuna watu wanaokataa tu bure. Yule mama kwa duka yake siwezi kukanyaga. Viwango hivyo vimewekwa, nimekuja na mafuta ya Jehova, nimevunja kwa jina la Yesu. Wengine wanasema hiyo kanisa sitawahi ingia, nimevunja hiyo kiwango wamewekewa, waingie in the name of Jesus. Na waita Kericho waingie in the name of Jesus. Hallelujah. Yule mama alipovunjiwa hiyo kiwango, alikimbia mjini, akaambia wale watu, nimempata mwanaume, nimempata mwanaume anayeitwa Yesu, kuja tu mumuone. Na wakasema wengine, labda hatukulangi nao Wayahudi, sisi hapana. Akawaambia, sikia, kuja tu mumuone, mumsikize. Walimsihi Yesu akae kwao siku mbili, katika jina la Yesu Kristo. Kila viwango umewekewa vya maisha nimeondoa katika jina la Yesu. Ni kutembea, unatembea na baraka. Haleluya. Tutasimama maana mvua imezidi, na Mungu akutoe katika utumwa ambao uko katika jina la Yesu Kristo. Utoke na baraka za Bwana, utoke na baraka za Bwana. Maroho zote yamekuhangaisha yakufe kwa jina la Yesu, yaishe kwa jina la Yesu. Hayana ruhusa juu ya maisha yako in the name of Jesus. Usiku ule Farao alisema endeni, aliyekuwa amesema kwamba hamutaenda anasema endeni leo. Aliyesema kwamba hamtaabudu na ng'ombe zenu, hamtaabudu na pesa zenu, leo anasema enda na ng'ombe zenu, enda na watoto wenu. Waliozuia watoto wako wasiabudu pamoja na wewe, nimeondoa hiyo roho ya viwango in the name of Jesus. Pokea huyo mwanaume wako mwabudu pamoja, pokea huyo mtoto wako mwabudu pamoja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Twende tu mbele za Bwana, ambia Bwana, nimelipokea neno, nakubali neno lako siku ya leo, nakubalia neno lako siku ya leo. Wewe ni Mungu, unafanya miujiza. Wengine waliwekewa viwango hawataenda mbali. Ninakuamrisha in the name of Jesus, wewe pepo la kuzimu uliyezuia watu wasiende mbali kwa huduma zao, kwa baraka za maisha yao, katika jina la Yesu, achilia hiyo huduma, achilia hiyo, achilia, achilia hiyo kazi, achilia hiyo biashara, achilia hiyo wokovu, achilia in the name of Jesus. You are Jehovah God. Father, we bless you. Father, we give you all the glory. We magnify your name, oh God. We magnify your holy name. Ukikutana na Yesu, hatatoa viwango ulivyowekewa. Hata wale ambao wanasema washiriki naye watashiriki nao, watashiriki nao, watashiriki nawe in the name of Jesus. Kwa hiyo meza moja, usiku ule kukawa na kilio, wakasema toka, wakatoka na pesa, wakatoka na vitu, wakatoka na dhahabu. Siku ya leo Mungu akufanikishe. Dhahabu inamaanisha kwamba ni kufanikiwa, fedha ni kufanikiwa. In the name of Jesus, naachilia ukombozi wa Bwana, naachilia ukombozi wa Bwana, naachilia neema ya Bwana inayofungulia watu, inayookoa watu, inayobariki watu. Neema ya Bwana imefunguliwa in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Lord, we thank you. Jesus, we give you the glory. Ingawa mtu amekwenda zaka akilia, asichukua mbegu za kupanda, hata hakika atarudi kwa kelele za furaha, achukua miganda yake. Ndio ulikuwa katika utumwa, lakini siku ya leo ya unaenda ukiwa na wingi wa baraka, ukiwa na wingi wa baraka. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, Roho Mtakatifu aingie kwa huduma yako, aondoe kila viwango vimewekwa.
Ndani ya maisha yako, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni Mungu na utabaki hivyo milele.